Niwashukuru wote ambao kwa haraka haraka mmejoin the chain. Awali, kwa mujibu wa ratiba yetu ya siku ya leo, nilikuwa nianze na ninyi kuanzia saa 7. Lakini kwa sababu mbalimbali, mashughuli mengi, mambo na ratiba zikapandana, nikalazimika kuja dakika za mwisho angalau nikae kwa muda mfupi sana niwape neno la salamu, neno la shukrani, kisha niruhusu niende kwenye ahadi nyingine na kikao kingine cha saa 1. Lakini sikuweza kutokuiheshimu heshima ya Kibamba, nikalazimika lazima nije niwaone japo kwa ufupi ili kuwashukuru, kuwatia moyo na kuwapongeza kwa kweli kwa mengi mema mazuri ambayo Kibamba mmekuwa mnafanya, na limekuwa mojawapo ya majimbo bora katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Naupongeza uongozi wa Kibamba na mkoa wote wa Ubungo. Nawapongeza vile vile wagombea wetu. Na kwa sababu niko Kibamba, nampongeza ndugu yangu Mgawe kwamba ameona kwa sababu ya kusukuma programu za chama atoe mchango ambao utawezesha ujenzi wa chama katika jimbo la Kibamba kuwa wa haraka, endelevu na shirikishi. Sasa hivi ametoa zawadi ya printer, msaada wa printer ambayo itatumika kuchapisha kadi za wanachama wetu ambao watajiunga na chama kupitia mpango wa Chadema Digital katika jimbo la Kibamba kwenye kata zote 6 na mitaa yote 44 papo kwa hapo. Jambo hili ni jema na ninakupongeza sana Mheshimiwa Mgawe na viongozi wenzako wote kwa namna ambavyo mmeweza kushirikiana na kuona umuhimu wa kufanya tendo hili. Kama ambavyo alizungumza katibu mkuu wa baraza la kina mama BAWACHA Mheshimiwa Catherine Ruge, tuna mipango miwili mikubwa ndani ya chama. Mpango wa Chadema Digital ambao ni mpango kwa nchi nzima, mpango ambao ni mpana ambao unakusudia kutoa kadi mpya za kielektroniki kwa wanachama wote wa Chadema na hata wapenzi wa Chadema ambao hawajataka kujiunga kuwa wanachama. Tendo hili tumelianza na nililizindua mimi miezi 9 iliyopita kabla sijaingia gerezani. Wenzangu wameliendeleza, na katika mwendelezo huo ndo pakajitokeza kwamba kwa ajili ya kukimbiza kasi ya uchapishaji wa kadi, basi kila jimbo lijiwekee lengo la kupata kwa njia moja au nyingine mashine ili uzalishaji wa kadi uwe wa kasi, na hivyo kasi ya kuongeza wanachama vile vile iweze kupamba moto. Nashukuru viongozi wa Kibamba wameonyesha mfano. Ni matumaini yangu katibu wa kanda, kaimu katibu wa kanda nimekuona hapa, yuko nyuma kule. Ni rai yangu kwamba katika kipindi cha miezi miwili au mitatu ijayo, basi majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam, kila jimbo liwe lina printer ya kuchapa kadi kwa wanachama wake, na haya ni maelekezo na maagizo, tafadhali yasimamiwe. Kama Kibamba wameweza, kwa nini Kawe wasiweze? Na Kawe wako hapa, tumekwenda Kawe ni watu wa nguvu tu. Kama Kawe wataweza, ni kwa nini Ubungo wasiweze? Ni kwa nini Segerea wasiweze? Ni kwa nini Ukonga? Na mwenyekiti wa Segerea yuko hapa, mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa wa Rombo nje ya bunge, Mheshimiwa Senga. Inakuwaje Segerea mnashindwa kununua mashine? Inawezekana jambo hili? Ni kwamba moyo haupo. Lakini nipende tu kuambia waheshimiwa, tukifanya hiyo Chadema ni msingi ya kidijitali, itaambatana na kujaza nafasi za uongozi, mafunzo kwa wanachama na viongozi wetu, kukiandaa chama barabara kukabiliana na changamoto zote za kisiasa. Tumepigwa sana kwa miaka 6. Tukiendelea kulia tutakuwa sisi ndio wajinga. Sisi ni washindi. Tumesimama imara kwa miaka 6 pamoja na risasi, tumesimama imara kwa miaka 6 pamoja na vifungo, tumesimama miaka 6 imara pamoja na kununuliwa. Tumekuwa ni chama imara. Hakika ninyi ni mashujaa. Sasa tunatakiwa tuende mbele. 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kibamba ni mojawapo ya jimbo lililokuwa linaongoza, kata zote zilikuwa na madiwani wa Chadema. Uongo kweli?
Mitaa karibu yote iliongozwa na Chadema. Uongo kweli? Tuna uwezo wa kurejesha Kibamba yetu ama hatuna uwezo? Tuna uwezo, hatuna uwezo? Kama tuko tayari, naogopa? Mko tayari? Mheshimiwa Mgawe na viongozi wenzako, waheshimiwa mkoa wa Dar es Salaam, wa Ubungo, wa kanda ya Pwani, tunaanza na kanda hii kwa sababu kanda hii ndio kanda mama katika nchi yetu.